Naitwa Maanya Juma, diwani wa kata ya Mbagala Kuu. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Niwashukuru sana wana Mbagala Kuu kwa mwitikio wao mkubwa. Nimeanzisha mashindano haya kwa ajili yakijulikana kwa jina Maanya Diwani Cup kwa mwaka 2022, yakiwa ni mashindano ya kwanza kabisa tangu mimi niwe diwani wa kata hii, na lengo kuu la mashindano haya kikubwa ni utekelezaji wa ilani ya chama changu cha Mapinduzi ambayo imeelekeza michezo kama sehemu muhimu sana katika ukuaji wa jumuiya, ukuaji wa jamii na ukuaji wa vipaji vya watoto. Lakini zaidi nimeanzisha malengo haya mahususi kwa lengo la kuhamasisha vijana kushiriki katika michezo, kuiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na zaidi kuitumia michezo kama fursa mojawapo ya kujiajiri kwa vijana. Na pia mashindano haya yanalenga kukuza mahusiano na uhusiano ndani na nje ya kata ya Mbagala Kuu, na zaidi lengo kuu ni kuhakikisha mimi diwani wao ninashirikiana nao ili wao waweze kushirikiana nami kuleta maendeleo ndani ya kata yetu ya Mbagala Kuu. Mwaka 2022 ni mwaka wa sensa ya makazi na watu. Niwaombe wana Mbagala Kuu na Watanzania wote tushiriki na tujitokeze na tujiandae kuhesabiwa. Tarehe 23 mwezi huu wa 8 wote tujitokeze na tutoe ushirikiano ili tuweze kuhesabiwa kwa manufaa ya Watanzania wote. Wito wangu kwa wachezaji na washiriki wote ni waombe tutumie fursa hii kama sehemu ya kuonyesha vipaji vyetu. Lakini zaidi ni waombe tuonyeshe nidhamu katika michezo. Kama tunavyofahamu, michezo ni ajira, michezo ni afya, na kwa hali hiyo wote ninaamini tutaweza kuishi kama michezo inavyotaka. Sheria 17 za michezo zizingatiwe, na kwa bahati nzuri tumeleta waamuzi ambao wana vigezo. Naombe waamuzi twende tukachezeshe fair, wachezaji wote tukashiriki kwa mujibu wa taratibu na kanuni za mpira wa miguu.
Kwanza tunataka kumpongeza Mheshimiwa Diwani kwa hatua ambayo ameifanya. Sisi kama wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na jambo hili analolifanya Mheshimiwa Diwani moja kwa moja linagusa vijana. Ukipiga hesabu hapa kwa timu 16, ni ukichukua timu moja ikiwa na wachezaji 11 na reserve kama watu 4, unapata watu 15. Kwa hiyo kwa timu 16 kuna watu kama 250. Kwa kila jioni ambao mashindano haya yanaenda mwezi mzima, kila jioni diwani anakutanisha hapa watu ambao wataweza kubadilishana mawazo, wanaweza kushirikiana, wanaweza kujenga undugu. Hayo ni faida kubwa ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza. Na sisi kama umoja wa vijana tuna kauli mbiu yetu ya kusema kulinda na kujenga ujamaa. Hapa Mheshimiwa Diwani Maanya anaenda kujenga ujamaa mkubwa sana. Nadhani umeona vijana waliojikusanyika hapa, wachezaji wanaenda kujenga ujamaa. Hayo ni mambo makubwa ambayo sisi tunampongeza Mheshimiwa Diwani wa kata hii, kwa kweli amepiga hatua kubwa, na tunatoa wito kwa madiwani wengine wote waunganishe vijana kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoeleza, waunganishe vijana katika maeneo mbalimbali waweze kushiriki katika shughuli za michezo. Michezo inajenga afya, michezo inajenga undugu, lakini mwisho wa siku vijana hawa ambao wangetumia muda wao mwingi kuwaza mambo mengine maovu, kila jioni wanakutana hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kupata fikra mpya wakiwa katika hali ya utulivu. Hawa wanaocheza jioni wanaenda wanapumzika vizuri na familia zao, hata vile vitendo viovu. Na diwani anajitahidi sana hapa katika kata Mbagala Kuu, matukio ya uhalifu yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hichi anachokifanya ndani ya mwezi huu ambao tunahitaji utulivu sana, tunaelekea kwenye sensa ya watu na makazi, ni kitu cha kupongezwa na kitu cha kupigiwa hatua. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Diwani kwa hivyo, tunashukuru sana Mheshimiwa Diwani, uendelee kuwashirikisha vijana katika shughuli hizi za michezo na maendeleo. Lakini tutoe wito, usiishie tu kwenye michezo. Hapa tumeona kuna vijana ambao wana vipaji vya burudani, muziki, tumeona ngoma za utamaduni. Kupendeza, siku nyingine uandae tamasha la masuala ya burudani, vijana wajitokeze, waimbe, waonyeshe vipaji vyao ili waweze kupata nafasi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.